Ripoti zinasema mastaa wa Simba wameahidiwa shilingi milioni 500 kama atafanikiwa kuifunga Yanga. Mabosi wanajangwani hao nao wametoa ahadi ya shilingi milioni 400 kwa nyota wao kama atafanikiwa kushinda mchezo huo wa Kariakoo Derby. Yanga anaingia katika mchezo huo dhidi ya Simba wakiwa na kumbukumbu ya kuchezea kichapo katika mchezo uliopita wa Ligi Kuu msimu uliopita kwa kufungwa mabao 2-0. Mchezo huo wa watani wa jadi unatarajiwa kufanyika kesho Jumapili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ambapo Yanga atakuwa ugenini. Mastaa wa Yanga akiongozwa na Aziz Ki mwenye mabao 6 na Max Nzengeli mwenye mabao 5 watakuwa na shughuli kubwa kusaidiana na nyota wengine wa kikosi hicho kuhakikisha mkwanja huo unatua mikononi mwao mapema mara baada ya mechi. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimesema kuwa wachezaji wa Yanga kuahidiwa pesa ya maana isiyopungua shilingi milioni 400 ili kufanikisha ushindi dhidi ya Simba, kwa kuwa kama atafungwa atakuwa na nafasi ndogo ya kutetea ubingwa dhidi ya watani zao hao. Na nukuu maneno yao. Viongozi mara zote wamekuwa wakiweka ahadi za bonasi kwa wachezaji pale inapotokea mechi kubwa. Sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba kuna ahadi isiyopungua milioni 400 ambayo imewekwa. Hiyo ni pale tu atakapofanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo huo ambao viongozi wa Yanga wanaamini kuwa endapo kama atapoteza mchezo huo basi watakuwa na kazi kubwa kutetea ubingwa wao. Viongozi wanaamini kama wataupoteza mchezo huo basi Simba atakuwa na nafasi ya kuubeba ubingwa kwa sababu watawapita kwa alama 6 ikiwa watashinda kiporo chao, jambo ambalo hawataki kuona linatokea, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa uongozi wa Yanga chini ya ofisa habari wa timu hiyo Ally Kamwe alisema kuwa hayo masuala ni yapo ndani ya kiutendaji zaidi, lakini ni kuhakikishe kuwa hakuna timu nchini ambayo hutoa bonasi nzuri za wachezaji kama Yanga. Hata katika mchezo huu, kwa kuwa ni mchezo mkubwa, basi naamini utaratibu wetu wa siku zote na wachezaji wetu huwa wanaufahamu, hivyo naamini watafurahia endapo tutapata ushindi.